Kwa sababu walikuwa wanasingizia serikali, ina maana walikuwa wanatugombanisha sisi mashabiki na serikali. Umeona, serikali imesema, serikali imetoa maelekezo. Umeona, mwenye dhamana kaja akasema hakuna, haijatoa hii, ni nyie wenyewe hivi na hivi. Wameumbuka kuja, kimesomwa kitu, waulizeni watu. Kwa hiyo imekuja kikao cha kiuni, tumepotezewa muda wetu watu wote. Lakini na ukiangalia wote hawako mbali. Unajua ni pointi 4. Wale wana 4 na wale kule wana 4. Yule mwingine ana pointi 1, si ndio? Kwa hiyo ina maana chochote kinaweza kutokea. Bado michezo tunayo, pointi 4 sio mbali. Umeona? Sio kwamba hawa wawili waliokuwa na pointi 4 ndio useme huyu anaweza kuwa wa kwanza na huyu wa pili, bado. Kuna mechi tunazo nyingi za kucheza na kila mchezo unacheza Simba ikiwaga kimataifa, kila inavyokwenda inabadilika. Kila inavyokwenda inabadilika. Watu hawaaminiki kwamba Simba ataenda alafu baadaye unashangaa na kuwa anakwenda.
Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mzalamu wa Simba baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Stade Malien, mchezo ambao Simba Sports Club wameondoka na kutota bao 2-1 wakiwa ugenini. Mzalamu, pole tena baada ya kupa pole kwa Mkapa na kupa tena pole huko Misri, nini Mali kilichowakuta. Bwana Mzalamu, mambo vipi kwanza?
Mambo mabaya.
Mambo mabaya.
Mazuri, mambo mabaya.
Naona mlianzia kwenye mkutano mkapiga spana kule za Mangungu. Ila sijakuona ukiongea na waandishi kuhusiana na issue ya kilichotokea kwenye mkutano. Tuanzie kwenye mkutano, tuanzie kwenye mechi.
Kokote unapotaka.
Tuanzie kwenye
mechi, tukienda tunaweza tukapita hata huko. Kwa hiyo wala haina shida. Unajua nini? Inawezekana kwa laana inatutafuna.
Laana.
Inawezekana kwa laana inatutafuna.
Kwa nini?
Kabisa kabisa. Kinachoendelea, yani ukikumbuka nyuma ilivyokuwa. Nakumbuka mechi ya Raja Casablanca tulitoka kwenye mkutano. Alafu tukaja kucheza tukapoteza. Tukaenda mechi nyingine dhidi ya Horoya tukapoteza. Tukaja kuamka kwa Vipers. Unaangalia mpira unaochezwa ni mzuri, lakini mbele kule wachezaji macho hayaoni goli. Tunakosa. Mechi hizi zote mbili, mechi hii, mechi ile kwa Mkapa, zote mbili tunakwenda wachezaji wanakosa kosa magoli. Sasa ndio maana nasema inawezekana laana inatutafuna. Tupo kwenye mechi ngumu kabisa ambayo mechi ya kwanza tumepoteza huku. Viongozi wenye mamlaka. Viongozi wenye mamlaka. Umeona, kupitia sisi wanachama unawaona wako hapa wanafanya mkutano.
Viongozi waandamizi wa klabu wako Dar es Salaam.
Pia wanachama wako hapa wanapambana kufanya mkutano, na mkutano wote huo wanafanya kwa sababu ya yani wanafanya huu mkutano kwa maslahi yao,
sio kwa maslahi ya timu, Kwa nini unasema kwa maslahi yao?
maslahi ya klabu. Tukisema kwa maslahi yao, kwanza unajua ili klabu iwe bora lazima tuijali ile timu. Umeona? Timu leo inacheza iko kule, twende tukasapoti. Sisi tunaotoa fedha zetu tunagharamia, tunakwenda mikoani, tunatafuta pointi 3 kote kote. Kwani sisi machizi? Tunakwenda kupambana. Sasa kawaida wao wanapoendaga huko mbali, sawa sawa, eh? Kwa nini tusiende kutafuta pointi 3 muhimu? Tunakimbilia huku kwenye kufanya ubadhirifu. Yani kwa nini tuwe tunakimbilia? Unajua ndio maana nasema laana inatutafuna.
Laana ya nani?
Simba yao baadhi ya viongozi walokuwa hawahitaji kumuona Mo anafikisha malengo yake. Kwa sababu Mo Dewji anataka malengo ambayo aliyoyapanga. Ndio maana Geye kila ikifika usajili anatoa hela ya usajili. Umeelewa? Ili mradi waweze kunani, lakini Kinachoendelea unashangaa kuna vikundi vya watu huku huku vile ambavyo vimeshikamana na mwenyekiti wao, unaona wanafanya vitu vya hovyo. Kwa hiyo ina maana haiwezekani hivi tutakuwa hatutoboi. Kwa hiyo inaweza kuwa laana inatutafuna, lakini kwa kusema kukata tamaa mapema, lakini kwa huu ugomvi unaoendelea inawezekana tukawa msimu wa kwanza huu kwenda kudhalilika kwa haya yanayoendelea, kwa sababu siamini tuna mechi ugenini, bora tungekuwa nayo kwa Mkapa ugenini, na nyuma ilishatokea hiyo. Tunakwenda kwa, tuna haraka gani? Okay, kuna mwenyekiti kutoka kwa mwekezaji, mwenyekiti wa bodi, sio? Alitakiwa awepo kwenye mkutano, si anamwakilisha mwekezaji?
Hakuwepo.
Kaenda kupambania timu, uharaka uko wapi? Hey. Kwa hiyo ina maana kuna watu wanataka kuiongoza hii klabu kwa maslahi yao.
Nani anataka kuiongoza Simba kwa maslahi yake?
Ndio hao unaona wanaoanzisha hizi chokochoko zinaanza, tunakwenda kwenye mechi za kimataifa zinaanza chokochoko. Inawezekana tukawa tusifanye vizuri kwa ajili ya haya. Leo umeona kikao kilivyoenda, hakuna mtu asiyojua imekwenda, na uzuri kwamba Mheshimiwa Mwana FA alikuja pale akasema serikali haijaelekeza hivyo, nyie wenyewe ndo mtafanya maamuzi. Lakini watu pale ukumbini kila mtu ameshangaa. Baada ya kuna nini imesomwa zile, zimesomwa zile katika nani, uje sasa uwaulize watu kipengele hiki vipi tukiweke, tumekubaliana pale, ndo unawasikiliza wale, ndio kinawe hii rai kimesoma kumaliza, hey, tusome dua ya kuiombea timu.
Umepitisha? Kubaya.
Sasa ile dua ya kuiombea timu, kuiangamiza timu, watu wanatoka pale, kimemalizika, kila mtu ana habari, anashangaa kimemalizika vipi, watu wanataka kushikana mashati. Kwa hiyo ina maana haiwezekani.
Nimeona shabiki ule nani kiongozi wa mpira pesa. Bwana naona Shabani Hemedi kalivalia njuga, anamwambia kile kikao kilikuwa cha uhuni, mkutano wa kihuni.
Kile kikao cha hakuna mtu asiyosema kile kikao ni cha uhuni. Pale tulipokwenda tumekwenda tumepoteza muda wetu. Na tuliahisi haya. Kwa sababu wao walivyokuja wakapigwa za uso pale chembe, kwa sababu walikuwa wanasingizia serikali, ina maana walikuwa wanatugombanisha sisi mashabiki na serikali. Umeona, serikali imesema, serikali imetoa maelekezo. Umeona, mwenye dhamana kaja akasema hakuna, haijatoa hii, ni nyie wenyewe hivi na hivi. Wameumbuka kuja, kimesomwa kitu, waulizeni watu. Kwa hiyo imekuja kikao cha kiuni, tumepotezewa muda wetu watu wote kwenda pale. Kama tunakwenda kubadilisha katiba siku zote ndo tunavyofanyaga. Kinaulizwa kila kipengele, tumeridhia kinawekwa. Hamjaridhia watu mikono juu pale, tunaangalia vipi. Kwa hiyo ina maana ni uhuni kilichofanyika. Na hii ndio inayotutafuna, ndio maana nasema hii laana. Wakati miaka 7-8 iliyopita anatoa dhamira yake, klabu ilikuwa iko mbali sana huko. Lakini baada ya ile tumecheza mpaka kufikia hapa iko nafasi ya 5 kafu. Sasa tunatakiwa tuzivuke twende ya pili mpaka ya kwanza. Umeona?
Kiongozi wako ni Murtaza Mangungu, mtaalam Field Marshal. Anaongoza kikao kwa mapana marefu, anaweka hoja mezani, wanasimba wanazipangua. Anamaliza kikao, wanasimba wanasema hatutambui kwanza uongozi wake, hatutambui kikao cha leo, hatutambui hoja ambazo zimewekwa mezani.
Vitu unatakiwa mtu tu, hata mtoto wangu atakuwa anaelewa. Kwa nini siku zote alivyokuwa madarakani hakuyaongea hayo? Kwa nini aje kufanyika yeye baada ya kuwa ndo tamati afanye hayo? Yaani hayo ndio yafanyike baada ya yeye kuwa anamaliza muda wake. Ndio maana nakwambia kikao cha kihudi na wii wanayofanya ni laana na watalanika. Tupo sie.
Anasema kwamba kuna kauli moja alitoa akasema, kama unataka kunizungumzia mimi, subiri, subiri mkutano wa uchaguzi, subiri uchaguzi. Ila hapa wao umesimama kwa sababu ya kunishambulia mimi. Ulisikia ile?
Ndio maana nakwambia tunaweza kuwa baadhi ya watu tulikosea. Inaweza kuwa tulikosea.
Sawa, rudi uwanjani Mzalamu. Uwanjani nini mlifeli? Nini mmepungukiwa uwanjani dhidi ya Stade Malien?
Make mmejaribu kupata goli moja, mkataka kulazimisha mpate goli la pili. Unahisi kwa nini imeshindikana kupata goli la pili?
Unajua kilichotokea, nafasi tumetengeneza nyingi za wazi, lakini tumekosa. Lakini tulikuwa kwenye beki zetu zilikuwa ziko makini sana. Mwisho wa siku ndo yale yaliyotokea. Kwa hiyo ina maana kwenye mpira yapo, lakini ile ya kukosa kosa sana ile naona nahisi lana inatutafuna. Lana inatutafuna.
Bado uwanjani Simba ni mteteme mteteme. Jazi ni kama vile inaanza kuzama. Watu hawaamini kama Simba anaweza akafanya comeback ya kwenda robo finali. Na kutokana na kile kinachoendelea nje ya uwanja, uongozi.
Hayo sisi tumeyazoea kwenda robo finali. Hayo tumeyazoea. Tushaanza, ndio maana nikakupa mfano. Tulishaanza, tulikuja nyumbani tukapoteza, tukaenda Vipers, tukaenda kucheza na Horoya tukapoteza, tukaenda ugenini tukapata moja, tukaja hapa tukaingia. Lakini na ukiangalia wote hawako mbali. Unajua ni pointi 4. Wale wana 4 na wale kule wana 4. Yule mwingine ana pointi 1, si ndio? Kwa hiyo ina maana chochote kinaweza kutokea. Bado michezo tunayo, pointi 4 sio mbali. Umeona? Sio.